Baba baba reka baba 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 orakonda baba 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 ora baba baba ora baba saka baba baba. Omba, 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 omba. Change your realm, change your realm into the wave of fire. Change your realm into the wave of fire. Change your word into the realm of fire. Change your spirit into the realm of fire. Omba, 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 omba. Moyo wako, nafsi yako ingie viwango vya moto, viwango vya moto, viwango vya moto, viwango vya moto, mahali ambapo no demons, no evil will enter. Raka baba baba baba, rake baba baba baba, rikara baba baba baba. In the name of Jesus. Listen to me. Nisikize vizuri. Kuna viwango hawezi kuingia, kuna maisha hawezi kuyaishi kama dunia yako ya rohoni bado ni ya kawaida. Kuna aina ya magonjwa hayawezi kutoka ndani ya mtu kama bado anaishi dunia ya watu wote ya kawaida. Umekuja una shida yako, umekuja una situation ambayo unaipitia na unatamani Bwana afanye jambo. Nimesema mambo ya namna hii, kuna mambo kwenye maisha hayawezekani ila kwa namna ya kufunga na kuomba. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Unless you are adopted into the realm of fire. Ni wakati umeasiliwa, umepata usajili wa kudumu kwenye ulimwengu wa roho uliojaa makaa ya moto, ambako shetani haingii, mapepo hayaingii, kuzimu haingii, ndio usalama wako utahakikishwa.
Yes.
Nataka nihakikishe usalama wa mtu kwenye ulimwengu wa roho kwa kumchomeka kwenye dunia ya roho. Hallelujah.
Amen.
Luka 10:19 inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. This is the full identity. Huu ni utambulisho uliotimia ya kwamba devil cannot defeat you unless you accept it. Mpaka wewe useme yes. Na mimi leo ninaamrisha yote yaliyokuwa yameondoka kwako with a supernatural yes yarudi kwenye maisha yako.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, nyoka na nge, Ninaingia kwenye dunia ya rohoni, Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho wa maisha yangu, wa maisha yangu, Napeleka moto ulao, moto ulao kwenye dunia ya rohoni, ya maisha yangu, Chochote ambacho kimeingizwa kwenye dunia yangu ya rohoni, magonjwa yaliyoingizwa, maarifa iliyoingizwa, hasara, mikosi, balaa iliyoingizwa, leo, leo ninapenya kwenye hiyo dunia ya rohoni, ninaweka makaa ya moto, ninaweka moto, sababisha vita kuu, vita kuu, shambulio kuu, mapigano makuu kwenye ulimwengu wa roho.
Kwa jina la Yesu. Mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, nyoka na nge. Ninaingia kwenye dunia ya rohoni. Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho wa maisha yangu, wa maisha yangu. Napeleka moto ulao, moto ulao kwenye dunia ya rohoni ya maisha yangu. Chochote ambacho kimeingizwa kwenye dunia yangu ya rohoni, magonjwa yaliyoingizwa, maarifa yaliyoingia, hasara, mikosi, balaa iliyoingizwa, leo, ninapenya kwenye dunia ya rohoni, ninaweka makaa ya moto, ninaweka moto, sababisha vita kuu, vita kuu, Ulimwengu wa roho.
Yeyote, yeyote, aliyeingia kwenye hiyo dunia ya maisha yako leo anaungua, anateketea, anaharibiwa, anaondolewa kwa damu ya Yesu.
Yeyote, yeyote aliyeingia kwenye dunia ya maisha yako, leo anaungua, anateketea, anaharibiwa, kwa damu ya Yesu.
Naopiga mikono, ingia, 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 ingia.
Mwana kondoo kuanzia
Badilisha ulimwengu wako wa roho, badilisha ulimwengu wa roho, badilisha, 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 badilisha.
Wangu
Create the rain, go to the rain, go to the rain, where you can roar like the lion.
ulimwengu wangu
Omba, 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 omba. The Lord of glory, God Almighty, God of glory is going to change your life. The Lord of glory is going to change all of your life. Karabo shekeba, rikamandoko saka, ora baba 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 baba. Omba, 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 omba. Zama dunia ya rohoni, zama dunia ya rohoni, zama dunia ya rohoni, zama dunia ya rohoni.
Tazama dunia ya rohoni, chochote ambacho kiko kwenye maisha yako na ukijui na ukitambui na ukitaki, kimeingia kwa namna ya siri. Piga! Omba, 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 omba. Omba, chochea moto, chochea, chochea, chochea. Chochea, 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 chochea. Chochea, chochea, chochea. Chochea, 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 chochea. Chochea, chochea, chochea. Chochea, chochea, chochea. Chochea, chochea. Chochea, chochea. Chochea, chochea. Chochea, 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 chochea. Rikarababababababababa. Rekerebo shakarabababa. Rekeremando seketaya. Rababababababa. Rikarababababa. Horakabababababa. Rebababababa. Omba kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba. Pray and pray, pray and pray, pray and pray, pray and pray, pray in the name of Jesus. Omba, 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 omba. Rikarababababababa. Horabababababa. Rakatekesa. Horakamandoko shekeka. Ima baba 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 baba. Omba kwa damu ya Yesu. Omba kwa damu ya Yesu. Create the way fire. Tengeneza mawimbi ya moto kwenye ulimwengu wako wa roho. Tengeneza mawimbi ya moto kwenye dunia ya rohoni. Tengeneza, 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 tengeneza. Kaya baba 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 baba. In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Nisikize vizuri. Tunaenda season chache ya maombi kabla hatujamtolea Bwana sadaka, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, narudia tena, wakati ulimwengu wako wa roho haujajaa moto. Ngoja nikwambie, mafuta yaliyopoa huwa yanavuta nzi na wadudu. Haleluya.
Amen.
Mafuta yakipoa will attract flies, ants. Mafuta yakipoa yanavuta nzi, yanavuta wadudu, na yakivuta nzi baada ya muda unashangaa amekuvutia funza. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Weka mikono juu.
Kwa hiyo ili uwe salama, ulimwengu wako wa roho taarifa zake zisiwe zinadukuliwa ovyo na zisiwe unaingiziwa taarifa isiyokuhusu, ili usije ukavuta vitu vibaya. Your oil must remain hotter.
Yes.
Must be hotter. Yawe ya moto. And how? Yatakuwaje ya moto wakati wote? Lazima kwenye viwango vya rohoni, dunia yako ya rohoni iwe imezungukwa na wimbi la moto, wimbi la moto wakati wote.
Yes.
Malaika wanaokuzunguka wawe na taarifa ya kwamba you are the fire.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana, unapita barabarani, yaani hadi anayejifunza uchawi anajifunzia kwako. Haleluya.
Amen.
Yaani anayeloga biashara anakuja kujifunzia kwako. Mafuta yamepoa, unavuta nzi. Haleluya. Biblia inasema Isaya 42:21, 22, 23, watu hawa ni watu walioibiwa, wote wamefichwa kwenye mashimo, wamekuwa ni mateka, hapana asemaye rudisha.
Amen.
We wanted to go into the realm. Tunaingia kwenye ulimwengu wa roho kurejesha chochote kilichowahi kuwa kimeibiwa.
Yes. Amen.
Whatever had been stolen, chochote kilichowahi kuwa kimeibiwa, chochote kilichokuwa kimeondolewa, nyota iliondolewa, nguvu iliondolewa, kusudi liliondolewa, ndoa iliondolewa, biashara iliondolewa, uzao uliondolewa.
Yes. Aha. Yes. Ndio. Hey. Yes. Ndio.
Leo by thunder, by fire, by force, by frustrating the enemy, today everything, leo chochote lazima kirejee.
Yes. Amen.
Why? I declare a supernatural comeback in the realm of the spirit.
Ndio. Yes.
Ninatangaza urejesho wa kiungu kwenye ulimwengu wako wa roho.
Amen. Amen.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Jumapili ya leo, Jumapili ya leo
Jumapili ya leo. Jumapili ya leo.
Kwenye ulimwengu wa roho urejesho wa kiungu, urejesho wa kiungu, urejesho wa kiungu kwenye maisha yangu.
Ninatangaza ulimwengu wa roho urejesho mpya, urejesho wa kiungu, urejesho wa kiungu kwenye maisha yangu, chochote ambacho kiliibiwa, chochote ambacho kimebadilishwa, chochote ambacho kimeenda mateka, chochote ambacho kimebadilishwa umbo, leo ninaamrisha urejesho wa kiungu kwenye maisha yangu.
Chochote ambacho kiliibiwa, chochote ambacho kimebadilishwa, chochote ambacho kimeenda mateka, chochote ambacho kimebadilishiwa umbo, leo ninaamrisha urejesho wa kiungu kwenye maisha yangu. Ninarejesha, ninarejesha.
Narejesha, narejesha katika jina la Yesu Kristo.
Piga mikono, anza kurejesha.
Piga makofi yako kwa damu ya Yesu.
Omba, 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 omba.
Kila kitu ambacho kimekamatwa, kimefungwa, kimeshikiliwa kwenye maisha yangu, iwe ni nyota, iwe ni kibali, iwe ni afya, iwe ni biashara, kwa damu ya Yesu ninatangaza
Karabababababa. Omba, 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 omba. Rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu. Rejesha ndoa, rejesha nafasi, rejesha nafasi, rejesha nafasi, rejesha nafasi, rejesha kusudi lililobeba hatima, rejesha ndoa, rejesha uzao, rejesha watoto. Karaoshekeka oraka baba, oraka baba, likarababa kuria, oria baba saya, oria darabakose baba, remando koshakarabosa, ora baba haya, ora keseke, rikatoko shaka, ora baba kuria. Omba, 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 omba. Rejea kwenye nafasi, rejea kwenye nafasi, rejea kwenye nafasi. Whoever frustrated your life direction, aliyeharibu mwelekeo wa maisha yako leo, rejesha mwelekeo, rejesha direction ya maisha yako, rejesha mwelekeo, maisha yaliyopindishwa, ramani iliyopindishwa, mchoro uliopindishwa, rejesha kwenye ulimwengu wa roho, rejesha, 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 rejesha. Ita, ita rohoni, ita njia ya Bwana kwenye maisha yako, ita njia ya Bwana, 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 ita njia ya Bwana. Karababababababababa rikarabakuria oriandarababababababa. Umecheleweshewa ndoa, rejesha hiyo ndoa, rejesha hiyo ndoa. Umecheleweshewa kazi, rejesha hiyo kazi. Umecheleweshewa ndoa, rejesha hiyo ndoa, rudisha mwelekeo. Umeharibiwa kusudi, unatafuta kazi uone, rejesha, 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 rejesha. Karabakasikike rikarabababababa orakababababa orabababa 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 oriabababa. Omba, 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 omba in the name of Jesus. Omba in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haleluya, mpigie Bwana makofi. Imeandikwa mwanadamu ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi. Haleluya. Mwanadamu ameumbwa kwa mavumbi ya nini? Kwa hiyo kama ameumbwa kwa mavumbi, kila aina ya vumbi au kila aina ya udongo ina uwezo wa kuotesha mbegu yoyote iliyopandwa. Haleluya. Kuna mtu yawezekana yuko hapa, ndani ya mwili wake amepandiwa kitu kisicho cha kwake. Haleluya. Kuna watu wamepandiwa miba ndani ya miguu, vichomi haviishi ndani ya miguu. Kuna watu wamepandiwa mavimbe tumboni. You have the fibroids. Umepandiwa uvimbe. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hapa amepandiwa uchungu. Maisha yake January to December, kitu kingine zaidi ya nini? Ya uchungu. Hata ukimwambia tu unaumwa nini, hata sikia umemwambia unaumwa nini, anasikia umemwambia unaumwa nini. Yaani moyo umeharibika. Haleluya.
Amen.
Yaani baada ya kusema tu unaumwa nini, anasema unaumwa nini? Yaani anaipokea namna anavyopokea taarifa, anapokea sawa na alichopandiwa ndani ya nini? Ya moyo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Leo nataka ukasimame na hili andiko. Kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa.
Yes. Huh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeyote anayetaka kustawisha mazao ndani ya shamba lake, yeyote ambaye anataka mazao ya shamba lake yazae vizuri, huwa akiona kuna magugu yanaota, anaenda kupitisha parizi, anaenda anang'oa.
Yes.
Lazima mbegu njema ya kimungu iliyo ndani yako ikaote, lakini hakikisha unang'oa magugu yote uliyopandiwa. Anaweza akawa mtu asiyestahili. When wrong people enter your life, wrong stuff will start following you. Lazima ukang'oe. When wrong stuff enters you, wrong stuff will be following you. Jambo baya, ukiambatana na jambo baya, mabaya yanakufuata. Ukiambatana na wabaya, mambo mabaya yatakufuata. Nenda ukang'oe jambo lolote ambalo sio mapenzi ya Bwana kwenye maisha yako. Hili migugu, sema kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimepandwa kwenye maisha yangu na hakitokani na mapenzi ya Bwana, chochote ambacho kimepandwa kwenye afya yangu na hakitokani na mapenzi ya Bwana, kimepandwa kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye afya yangu, kwenye hali ya maisha yangu na hakitokani na mapenzi ya Bwana, leo ng'oka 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 ng'oka, piga mikono, anza kuamrisha.
Amen. Kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimepandwa kwenye maisha yangu waliokaa mapenzi ya Bwana, chochote ambacho kimepandwa kwenye maisha yangu kwa mapenzi ya Bwana, kimepandwa kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye afya yangu, kwenye hali ya maisha yangu, na kitokani na mapenzi ya Bwana. Leo ng'oka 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 katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo imeambiwa kila
Ng'oa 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 wikareba baba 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 parozi katoza reba kasababa riamando korebo shatababa reke ke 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 rababa baba baba.
kwa damu ya Yesu, hiyo laana iliyokaa ndani yangu, hiyo dhiki, roho ya majonzi iliyokaa ndani yangu, hiyo roho ya mauti iliyokaa ndani yangu.
Uproot them. Yangoe, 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 yangoe mapando, ng'oa mapando, ng'oa magonjwa, ng'oa hiyo magonjwa, ng'oa hiyo laana, ng'oa hicho kifungo, ng'oa hicho kifungo, ng'oa hicho kifungo, ng'oa hicho kifungo, ng'oa hicho kifungo. Torabakata repababababa irabobosa. In the name of Jesus. Pige Bwana makofi. Piga makofi ya kuingia kwenye hatua mpya ya rohoni na maisha mengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Narudia tena, ukiruhusu mafuta yako yapoe, unavuta nini? Utavuta wadudu, utavuta nzi. Baada ya muda, mbona mambo yangu yanaharibika? Yanaachaje kuharibika? Yameingiliwa na wadudu. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati wote maisha yako ya rohoni, taarifa zako za rohoni zikihifadhiwa sawa sawa. Unajua binadamu ana taarifa za rohoni. Haleluya. Na zile taarifa za rohoni zikibaki ziko vile vile. Ngoja nikwambie, yani duniani hapa tumekuja kujaza score sheet. Haleluya.
Amen.
Wakati unakuja duniani, God ever made a package of your life. Mungu alishatengeneza taarifa zote za maisha yako. Namna unatakiwa kufanikiwa, namna unatakiwa kuolewa, mume anatakiwa kukuoa, taarifa yote. Sasa wewe kazi yako hapa duniani ni kumechisha score sheet na yale yanayoendelea.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana ulieolewa, tukikuuliza aliyekuoa ndio alikuwa kwanza kukwambia dada nakupenda, utasema hapana. Kwa nini ulimkataa? Ulivyoangalia kwenye score sheet ukagundua sio yeye. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna watu wamebadilishiwa mpaka score sheet. Anajaza ambacho hadi hakimuhusu. Haleluya. Na wengine score sheet yao imebadilishwa, imewekwa multiple choice.
Amen.
Na amewekewa machaguo mengi, akianza kuchagua hadi anachanganyikiwa. Hakuja mchungaji, wamekuja wachumba 10. Wote wafupi, wote wembamba. Wote wana visogo kama TV za zamani. Nafanyaje mchungaji? Yaani score sheet imekuja ni multiple choice. Haleluya.
Amen.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa taarifa yangu iliyobadilishwa leo kwa jina la Yesu.
Ninakataa taarifa yangu iliyobadilishwa leo kwa jina la Yesu.
Nairejesha.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Amen.
Karibu kae.
Imo nguvu. Kabla lazima ujue ulimwengu wa roho kuna Mungu ambaye ni roho, lakini kuna viumbe wasio Mungu na wao ni roho, kama shetani, malaika na kadhalika. Haleluya.
Amen.
Ndio maana wakati wazo la Mungu la Yesu kuja bado halijatolewa kwenye ulimwengu wa roho kufikika na wanadamu wa rohoni au viumbe vingine vya rohoni, hakuna aliyewahi kutabiri. Baada ya wazo la Mungu kutoka kwenye moyo wake likaingia ulimwengu wa roho wa kawaida, manabii wakaanza kuona. Isaya akaona, akasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Amezaliwa mtoto mwanaume ambaye uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. 1 2 3, akaongea na akawa anaongea taarifa kama za wakati uliopo. Zikakaa miaka 670 na kitu, baadaye zikatokea, lakini zilikuwa tayari ziko kwenye ulimwengu wa roho ambazo tayari hadi kiumbe cha rohoni asiye Mungu kama nabii anaziona. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna taarifa bado ziko kwenye moyo wa Mungu, hata nabii hawezi kuona. Haleluya.
Amen.
Hata nabii haoni. Lakini taarifa za dunia itakavyoisha, kuna watu dunia tayari kuna manabii wamepewa mpaka wakatabia wakasema itakunjwa kama karatasi na itatupwa kwenye moto. Maana yake kuna taarifa ambazo tayari zimeshakuwa downloaded, zimeshushwa kutoka kwenye level fulani zikaletwa kwenye level fulani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema nguvu ya ndani, inayomfanya Mungu ambariki mtu.
nguvu ya ndani inayofanya Mungu Ambariki mtu.
Nguvu iliyo ndani ya mtu, kiasi cha nguvu iliyo ndani ya mtu ndicho ambacho hutumika kumuunganisha mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Lakini kinatumika kiasi hiki cha nguvu kumuunganisha mtu wa mwilini na matokeo yaliyoko kwenye ulimwengu wa mwili. Lazima ujue mtu wa mwilini anaunganishwa na mambo ya mwilini kupitia mtu wa rohoni. Sasa mtu wa rohoni anatakiwa awe na nguvu za kuyamudu yale mambo na kuyaleta kwa yule mtu. Haleluya.
Amen.
Ahadi ya Bwana kwa mtu huwa ni halisi, lakini utimilifu wa ahadi hiyo unategemea kiasi cha nguvu iliyoko ndani yako wakati huo. Haleluya.
Amen.
Kuivuta ile ahadi itokee. Haleluya.
Amen.
Sasa tuingie kwenye maandiko, nitasoma maandiko mengi mengi, afu baada hapo nitafanya kama story kwa kifupi, afu tunaingia kwenye maombi. Haleluya.
Amen.
Nitafundisha kwa namna nyepesi ambayo leo itaeleweka na kila mtu. Kwa hiyo tutakuwa tuna digest mambo kutoka umbo la rohoni mpaka tunatafuta umbo la ishi la mwilini, ili kila aliyeko hapa atoke anaelewa. Tulianza na Waefeso sura ya 3 mstari wake wa 20. Biblia inasema, Efeso 3:20, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na yote tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ahimidiwe Bwana Mungu awezaye kuyafanya mambo ya ajabu sana, mambo makubwa sana kuliko namna tumeomba na kuliko namna tumetamani, kwa kipimo sawasawa na uwezo, sawasawa na nguvu iliyo ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe maombi yana upande mmoja wa kuvuta majibu. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna baadhi ya vitu utavipokea sio kwa sababu umeomba, ila kwa sababu ndani yako una nguvu inayotosha kukivuta hicho kitu.
Amen.
Haleluya. Kuna vitu huombi, ila nguvu iliyo ndani yako itavivuta kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo hautaomba, lakini nguvu iliyo ndani yako itayavuta. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna mambo unayatamani hata kuyaomba hujaomba, yatafika kwako ikiwa ndani una nguvu ya kuyavuta.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ahimidiwe Bwana, atukuzwe Bwana awezaye kufanya mambo makubwa sana zaidi ya yale tuliyoomba, yale tuliyoyapigia magoti, yale ambayo tumeyaendea mbele za Bwana, na zaidi ya yale tuliyoyawaza, lakini kwa kima cha nguvu iliyoko ndani, sawa sawa na asilimia. Haleluya. Waliokuweko Ijumaa niliwaambia hivi, mwanadamu ni kama simu, ana storage. Haleluya.
Amen.
Ana storage. Aina ya storage ulionayo inaamua aina ya mafaili ambayo utapokea. Kuna mafaili unaweza kuona ya tamani lakini hauwezi kupewa, maana storage yako inabeba picha 10. Ili upige picha 11 unatafuta ya zamani ambayo umekinai kuiangalia. Unaifuta. Ukifuta ndio unakuwa na uwezo wa kupiga picha nyingine. Kwa nini? Viwango vya storage yako mwisho ni 10. Haleluya. Kuna mtu ambaye storage yake inatunza mpaka movie, kiasi kwamba nyumbani akifika anaenda pale kwenye nini hizi za kuchoma movie, anaenda hapo studio, anafika anamwambia niwekee movie mbili za Kihindi, weka na Sharukani, weka na Sharushayo, wanamwekea pale. Simu ina uwezo wa kubeba. What is the level of your storage? Baba, ninaomba, ninaomba, ninaomba. God is not of that. Mungu ukianza kuomba anaangalia uyaombayo, anaangalia na uyawazayo, alafu anaangalia kiwango cha nguvu iliyo ndani yako.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna mambo ukiyapokea yanakuua.
Kabisa.
Kuna mambo ukiyapokea yanakuangusha. Kuna mambo ukiyapokea yanakufrustrate. Kuna mambo ukiyapokea unaacha kuja hadi kanisani wewe unavyokujua.
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu anaangalia level ya mafuta, level ya arabuni, level ya nguvu iliyoko ndani, then anaachilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Injili ya Mathayo sura 25. Mathayo 25. Mwambie jirani yako omba sana.
Omba sana
mpaka nguvu itokee ndani yako.
Mpaka nguvu itokee ndani yako.
Itakayokusogeza karibu na Mungu.
Itakayokusogeza karibu na Mungu.
Ili ujionee kibali.
Ili ujionee kibali Mbele za Bwana.
mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Injili ya Mathayo sura yake 25 ukianzia mstari wa 12 mpaka wa 15. Akajibu akasema, amini nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu. Sasa hii kwenye ni tuweke hili neno ambalo lilikuwa linatakiwa liko hapo, maana swali la msingi kule walikuwa wameuliza kwa habari ya ufalme wa Mungu. Sasa hapa tunasema maana ufalme wa Mungu ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Unaelewa vizuri?
Amen.
Ufalme wa Mungu ni mfano wa mtu aliyetaka kusafiri, akawaita watumwa wake, alivyowaita watumwa akaweka mikononi mwao mali zake. Kumbe hadi watoto ulionao ni mali ya nani? Ya Bwana. Gari, nyumba, pesa, nini ni mali ya nani? Ya Bwana. Na yale unayoyaomba na yale unayoyatamani ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo anaangalia aina ya watumwa aweke mali zake kwao.
Yes. Hallelujah.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Nisaidie niwe mtumwa mwaminifu, mwenye uwezo wa kubeba talanta za Bwana wangu.
Nisaidie niwe mtumwa mwaminifu, mwenye uwezo wa kubeba talanta Za Bwana wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu angalia aliye karibu yako, muulize wewe ni wa aina gani? Unastahili talanta ngapi? Haleluya.
Amen.
Maana ufalme wa Mungu ni mfano wa mtu atakaye Kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Mmoja akampa talanta 5, mmoja akampa talanta 2, mmoja akampa talanta 1. Kila mtu kwa kipimo, kwa kadiri ya uwezo wake. Sema kila mtu, kwa kadiri, kwa kipimo, cha uwezo wake.
Kila mtu kwa kadri, kwa kipimo Cha uwezo wake.
Kwa hiyo Mungu anakupa sawasawa na uwezo nguvu iliyo ndani
wako, yangu.
Haleluya.
Amen. Haleluya.
Kwa hiyo ni mimi ndio nitaamua aina gani ya majibu niyapate.
Yes.
Na hii aina ya majibu naipata kwa kadiri yangu. Na hiyo nguvu inaanzia kwenye mahusiano na Bwana wako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani mtumwa aliyepewa talanta 5, usizania alikuwa ametokea tu kona akamkuta yule bwana anagawa akapanga foleni. Walikuwa na historia, akawajua mmoja mmoja wale watu wake, akamwangalia huyu 5, nikimwachia nikirudi nitazikuta 5 ziko salama. Akamwangalia mwingine akasema huyu hapana, huwa bado ana machenga kidogo, nampa ngapi? 2. Akamwangalia mmoja akasema unaweza kukuta hata ameila. Huyu namwachia moja. Walikuweko na wengine wawili, sitakwambia, walinyimwa kabisa hata moja. Yaani Biblia imesema tu mmoja akapewa 5, mmoja 2, mmoja 1, ikawaacha wawili kwa sababu hawakupewa kabisa.
Amen.
Baada ya kuonekana ndani ya vichwa vyao nyuzi nyuzi bado nyingi, chenga zimejaa nyingi. Haleluya.
Amen.
Maana kuna wakati aliwahi kuwa test akawapa talanta moja wakatoroka maombi. Wengine walipopewa talanta 2, najua talanta yenyewe alipewa ipi? Alipewa talanta ya mchumba, na mchumba akawaahidi na kuja nyumbani kwenu wiki ijayo. Badala ya aombe na afunge, akaanza kushinda anakula chips mayai ili wakija wamkute wala hata shavu limepanda panda juu kidogo viachana naye.
Kila mmoja akapewa kwa kadiri ya uwezo uliokuwa ndani yake.
Amen.
Mungu akitaka kubariki anaangalia kwanza uwezo ulio ndani ya mtu. Weka mikono juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naiinua nafsi yangu mbele zako, naiinua nafsi yangu, naipatanisha na nafsi yako, ili ndani yake pawe na uwezo wa kupokea mema ya kimungu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nainua nafsi yangu mbele zako, nainua nafsi yangu, naipatanisha nafsi yako, ndani yake pawe na uwezo wa kupokea mema ya kimungu Kwa jina la Yesu. Yes, mwana wa nabii.
Haleluya.
Amen.
Kuna viwango hauwezi kuingia kama hujaaminiwa na Bwana wako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Okay, ngoja tusome mambo machache hapa. Kuna story huwa mnaisoma tu mnaipitiliza, mtaki kuifanyia kazi. Kuna watu ambao hata asipoomba, sema kuna watu ambao hata asipoomba,
Kuna watu ambao hata asipoomba,
Hata asipoomba,
na mimi namruhusu asiombe. Haleluya. Lakini atapata nini?
Amen.
Majibu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na hili kundi la watu hatakiwi hata kutoa sadaka na anapata nini? Majibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haombi na hatoi sadaka na anapata nini?
Majibu.
Sema watu hao, Biblia inawataja wapo.
Watu hao
Sema inawataja wapo.
Inawataja wapo.
Haleluya.
Amen.
Alafu kuna akina wewe, kuna akina mimi ambao bila maombi, bila maombi hakuna. Wewe ni wale ambao yani bila maombi ni wale ambao hatukutajwa kwenye ile talanta, wakapewa watano, wa mbili, wa moja, afu sisi hatujatajwa, hatukupewa chochote. Bwana anasubiria aiangalie mioyo yetu. Akitoka hiyo safari akirudi, anasema anatuangalia, tuingiza kwenye awamu ya kufanyaje? Ya kupokea nini? Talanta. Haleluya.
Amen.
Let's go. Fungua kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3.
Mwanzo 3.
Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Pumzi ya Mungu inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya Miti ya bustani twaweza kula. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. 5 inasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Amen. Ishia kwanza hapo.
Amen.
Alafu mimi nitasoma mstari wa 24, mstari wa 23 na 24. Hiyo hiyo Mwanzo 3. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo kwanza nitaanzia kwanza hapa juu kidogo, tuanzie 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa kuwa u mavumbi wewe nawe mavumbini utarudi. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama wa wote walio hai. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Mungu akaona mikono ya Adamu na Hawa inavuka mipaka. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime, ambayo katika hiyo alitwaliwa. 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Adamu akafukuzwa wapi?
Bustani.
Sema Adamu akafukuzwa bustanini.
Adamu akafukuzwa bustanini.
Haleluya.
Amen.
Haya, tunaenda na sura ya 4. Fungua Mwanzo 4, alafu hapo nikupe story kidogo.
Mwanzo 4.
Adamu akamjua, mstari wa kwanza, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo. Maana unaona hapo kuna story imerukwa kidogo hapo. Haleluya. Habili alikuwa mchunga kondoo, sio? Akamzaa Habili. Kuna story Biblia ikakaa kimya, ikaja kuongelea maisha ya utu uzima. Haleluya. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao yake sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Haleluya. Sasa sema maombi na sadaka kama sababu ya kumrudia Mungu ili nipate nguvu ya kupokea baraka yake.
Maombi na sadaka kama sababu ya kumrudia Mungu ili nipate nguvu ya kupokea baraka yake.
Sasa nisikize vizuri. Mungu kwa mara ya kwanza hakuwahi kumfundisha mwanadamu kuomba. Ndio maana huoni Adamu pale akiomba, hata alivyofukuzwa kuomba msamaha. Sio kosa lake kwanza, kwa sababu alikuwa hajui kuomba. Sema Adamu alikuwa hajui kuomba.
Adamu alikuwa hajui kuomba.
Na kwa sababu hakufundishwa kuomba.
Na kwa sababu hakufundishwa kuomba.
Kwa hiyo Adamu alikuwa hajui kufanyaje?
Kuomba.
Na ni kwa sababu Mungu hakuwahi kumfundisha mtu kufanyaje?
Kuomba.
Namba 2, Adamu hakutoa sadaka na wala Mungu hakuwahi kumfundisha Adamu kutoa nini?
Sadaka.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama hawa ndio watu wa kwanza, Adamu na Hawa, maana yake ni kwamba wazo la Mungu la kwanza halikuwepo wazo la kumfundisha mtu kufanyaje? Kuomba. Wala halikuwepo wazo lake kumfundisha mtu kutoa nini?
Sadaka.
Sadaka. Kwa sababu Mungu halipi mishahara malaika. Mungu halipi malaika nini? Na Mungu hana watoto walio shule.
Kwamba wanahitaji walipiwe nini? Ada.
Ada.
Haleluya.
Amen.
Lakini ana warithi wake duniani ambao ndio wanahitaji hizo fedha
wafanyie mambo yao. Haleluya. Sema Mungu hakumfundisha mtu kuomba.
Mungu Hakumfundisha mtu kuomba.
Wala halikuwa wazo la Mungu kumfundisha mtu kutoa sadaka.
Wala halikuwa wazo la Mungu kumfundisha mtu Kutoa sadaka.
Now, the genesis of prayer and sacrifice. Mwanzo wa maombi na dhabihu na madhabahu ilikuwa ni nini?
Baada ya Kain kufukuzwa bustanini, akaishi maisha ya mateso na maumivu akiwa nje ya bustani. Walivyofukuzwa wakakaa nje ya bustani. Wakati yuko bustanini, Kain alikuwa anajua akihitaji chakula anapata. Ndani ya bustani palikuwa na mito ya maji, palikuwa na wanyama, palikuwa na kila kitu alichokitaka.
So alikuwa anaomba nini? Hamna. Haleluya. Alipofukuzwa kuwa nje ya bustani, alibaki anaiona bustani lakini hajui anarudije.
Na malango ya bustani yalikuwa yanalindwa. Hakuna namna angeliweza kurudi wapi? Bustanini. Na kosa la kutolewa bustanini
yalikuwa makosa ni mawili. Kosa la kwanza ilikuwa ni nini? Alikula matunda ya mti, si ndio hivyo eh? Alikula. Lakini lugha nyepesi, Adamu aliiba. Kuiba maana yake nini? Kuchukua kitu cha mtu bila nini? Ruhusa. Mungu amemwambia Adamu, hii miti yote 9 kula, huu mmoja usiguse. Kama ambavyo tu wewe leo amekwambia kwenye hii shilingi 10,000, 9,000 yote ya kwako, 1,000 nini? Fungu la 10. Na akasema utakavokula hiyo nitaruhusu alae. Si umenielewa vizuri?
Amen.
Nitaruhusu mapigo
kwa hilo unalofanya.
Kwa hiyo
kuna mtu leo analia uchumi umeyumba, kumbe amekula sehemu aliyokula Adamu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Baba, sijui nini, 1, 2, 3, machozi mengi, lakini amekula miti yote ya bustani. Shetani akamwambia hujala ukatosheka bado, gonga na huu mti wa maarifa, kula.
Adamu akala. Kwa hiyo Adamu alikula bila ruhusa. Haleluya. Sehemu iliyozuiliwa. Haleluya.
Amen.
Kosa la pili, shetani alimwambia siri ya ule mti kwamba siku mkila huu mti mtakuwa kama Mungu. Na Adamu akaingiwa kiu, Eva akaingiwa kiu ya kuwa kama nani? Sababu ya kwenda kula haikuwa njaa. Sababu ya kwenda kula haikuwa kuishiwa.
Sababu ya
kwenda kula ilikuwa kwamba wawe kama nani? Wakafanya kosa la uhaini, treasonary case. Ndio maana ule mti, ili ujue kwamba ule mti ulikuwa ni kama sehemu ya katiba. Ukitaka kuforce kuingia ikulu nje ya utaratibu, unapewa kesi ya uhaini, unashtakiwa kwa uhaini.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye hili eneo ndio palikuwa na siri za Mungu.
Amen.
Ndio maana nasema ikiwa mtakapokula mtajua nini siri. Ndio maana akasema siku mtakayokula mtakufa. Hukumu ya uhaini ni nini? Ukifanya kosa la uhaini hukumu yake ni nini?
Kufa.
Kifo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Adamu alifukuzwa bustanini kwa sababu alideserve
hukumu ya kifo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo akakaa nje ya bustani na Mungu akamsahau Adamu.
Kwa hiyo ikapita miaka zaidi ya 100 na kitu,
Mungu haongei na Adamu.
Sawa, unasema huyu jamani kimrudisha bustanini. Ndio maana hapa akasema mtoeni nje, akaweka na akasema huyu mtu ameshakuwa tayari tofauti, asije akanyosha mkono. Mungu akasema unaweza kukuta hapa huyu kiumbe ameshaharibu kila kitu hapa. Washangaa matunda ya mti wa uzima yote hayapo. Shangaa na mengine ya mema na amemaliza. Sababu tayari roho yake imeingiwa na kiu mbaya. Mungu akamtenga. Sasa miaka ikaenda, Biblia inasema Adamu akamjua nani? Hawa. Wakapata mtoto wa kwanza anaitwa Kaini. Baadaye akamjua tena Hawa, si ndio hivyo? Wakapata mtoto wa pili anaitwa nani? Habili. Pale ikakaa kimya. Baadaye inakuja kuonyesha Habili na Kaini, si ndio hivyo? Do you know what happened? Walivyoanza kukua watoto, wakaanza kuyaona maumivu ya maisha ambayo wazazi wanafanyaje? Wanayapitia na wao wanayapitia. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kusikia Kaini anasikia maumivu, maisha magumu, lakini wakaangalia mbele kidogo, wanaona eneo ambalo lina majibu ya kila aina. Wanaliona eneo ambalo lina ufunuo wa afya, lina ufunuo wa uzima, lina ufunuo wa utajiri, lina kila kitu
Wanachokitamani kuwa nacho wanakiona, lakini hawezi kukifikia. Wangapi tunaziona hela kwenye mikono ya watu kama mimi? Haleluya. Hebu nyosha mikono ambao tunazitafuta hela, afu unaitafuta hela afu ukishaiona hivi unaiona imepita kutoka mfuko wa shati wa mtu kwenda mfuko wa suruali wa mwingine. Unaiona inatoka kwenye pochi ya mama fulani inaenda kwenye suruali ya baba fulani. Inatoka kwenye duka la baba fulani inaenda duka la mama fulani, na wewe unaitega haiji. Maisha hayo waliishi Kaini na Habili, Adamu na Hawa mkewe.
Amen.
Baadaye watoto walivyochoka mateso,
Sema kuchoshwa na mateso, kuchoshwa na hali inayopitia.
Mchosho wa mateso. Mchosho wa hali inayopitia.
Haleluya.
Amen.
wakati Adamu, wakati Hawa amechoka yale wakati Kaini na Habili wamechoka yale
Wanayoyapitia, wakawauliza wazazi wao, hii ni nini? Haleluya.
Amen.
Baba na mama, haya tunayoyapitia ni nini? Kwa nini yanatutesa kiwango hiki? Adamu akafunguka akasema, ukweli wanangu, makazi yetu ya msingi sio hapa, yalionifikisha kwenye mateso haya.
Yaliyonifikisha kwenye mateso haya. Yes.
Hauko hapo kwa bahati mbaya. Haleluya.
Amen.
Hauko hapo kwa bahati Mwambie jirani yako, Mungu hakufundisha mtu kuomba.
Mbaya.
Haleluya. Ongea kwa sauti.
Amen.
Grace, mwambie Grace, Mungu hakumfundisha mtu kuomba.
Mungu hakumfundisha mtu kuomba.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kaini na Habili wakapewa habari za mwanzo wa mateso ya baba zao, baba yao na mama yao. Mnalala njaa leo, mnateseka leo kwa sababu tulikosea bustanini tukaletwa nje ya nini?
Ya bustani. Yes. Amen.
Wakati wamepata habari hiyo, mioyo yao kwa sababu imekinai mateso hayo,
Wakaanza kuulizana, Kaini na Habili sio na baba yao, tunafanya nini kurudi bustanini? Pale ndio maombi yalianzia. Sema, nguvu iliyo ndani yangu itakayosababisha nirudi kwenye nafasi ya kusudi la kuumbwa kwangu.
Nguvu iliyo ndani yangu itakayosababisha nirudi kwenye nafasi ya kusudi la kuumba kwangu. Yes. Amen.
It's not God. Ni kiasi gani cha nguvu kimebaki ndani yako kuinua ufunuo wa wewe kuomba, kukupa kiu ya wewe kufunga, kukupa kiu ya wewe kusogea mbele za Bwana. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Hujainua bado, weka juu zaidi. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mapito haya nimechoka, maumivu haya nimechoka, mateso haya nimechoka, vita hii nimechoka.
Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mapito haya nimechoka. Maumivu haya nimechoka. Mateso haya nimechoka. Vita hii nimechoka.
Leo moyo wangu umeamua ukujie, ukujie, ukutafute, uulize habari ya mimi kurudi bustanini.
Leo moyo wangu umeamua ukujie, ukujie, ukutafute, uulize habari ya mimi kurudi bustanini. Yes. Amen. Amen.
It's not God. Sio Mungu aliyewatuma watu wakaombe.
Takwambia tu utaelewa kwa nini unaomba. Haleluya. Haleluya. Yes. Baada ya mateso kuwa magumu, watoto wakasema hapana. Na hapo ndipo ikaanzia, mwana hatabeba mzigo wa babaye wala baba hatabeba mzigo wa mwanaye. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Unanielewa?
Amen.
Kaini na Habili wakapatana
kwenda kumtafuta Mungu, wamuombe msamaha awarudishe bustanini. Pale ndio ufunuo wa maombi ukaingia duniani. Kwa hiyo mpaka hapo alianzisha ufunuo wa maombi ni Mungu, ni mwanadamu?
Mwanadamu.
Baada ya kuchoka nini? Mapito. Kabla hujayachoka mapito unayoyapitia, nataka nikuhakikishie
bado una safari ndefu ya kutoka kwenye hilo eneo. Ninakushauri leo, choka hali unayoipitia ikatae. Mazito unayoyapitia, yale yanayokuumiza yakatae. Ninakushauri yakatae. Choka, choka.
Alivyochoka akasikia habari za Yesu. Yesu akumuita. Alivyosikia habari za Yesu akasema ye mwenyewe, mimi nitakwenda, nikifika nitagusa. It's not Jesus who called her, it was her who went looking for Jesus.
Amen.
Alivyochoka yeye ndio akasema nitaenda, nikifika nitagusa. Yeye. Hebu angalia, Bartimayo anaita pembeni ya njia, Yesu mwana wa Daudi, ni anapiga kelele. Yesu kwa sababu alikuwa amekaa kwenye nafasi ya kiungu, anamuona Bartimayo, alafu anambia unataka nini? Nikuulize, Yesu alikuwa haoni kwamba Bartimayo ni kipofu? Yesu hakujua nia ya moyo wa Bartimayo?
Alikuwa anajua.
Alijua. Sababu Yesu alikuwa anajua mawazo ya mioyo ya watu. Lakini alimuuliza unataka nini? Anamkuta kiwete yuko kwenye kisima cha Bethsaida. Unaelewa vizuri?
Amen.
Anajua ni kiwete, yuko kwenye kisima cha uponyaji, anasubiria tarehe ya kufanyaje, ya kupona kwake, lakini anamuuliza unataka nini? Si unanielewa?
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amina.
Wakati utachoka na hali ulionayo, wakati utachoka na maumivu ulionayo, wakati utachoka na vita uliopitia, moyo wako ndani yako utapata ufunuo wa kuomba. Watu wengi leo hawadumu kanisani na kuomba kwa sababu walienda kanisani maana walialikwa na rafiki zao, hawakwenda kwa sababu ya mzigo waliokuwa nao wao. Leo ninakupandia mzigo mpya kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninapanda mzigo mpya wa kuikataa hali ulionayo, kuikataa laana ulionayo, kukataa mateso ulionayo.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Ninasema kataa leo. Sema nakataa, ninakataa haya mateso yaliyowekwa kwangu, haya mateso yaliyokaa kwangu leo, kwa jina la Yesu, achia,
Nakataa. Nakataa. Haya mateso yaliyokuwa kwangu. Haya mateso yaliyokaa kwangu leo, kwa jina la Yesu. Achia. Yes. Amen.
Unless you are tired.
Usipolizwa na huo msiba ulionao, ule msiba hautoki. And the God is there. Nikuonyeshe namna Mungu anavyotii kanuni yake. Kuna watoto wa mtaani wanabakwa asubuhi, wanabakwa mchana, wanabakwa jioni. Haleluya. Wanalala nje na ni watoto. Haleluya. Na Mungu anaitwa nani? Mpaka siku watakaosema Mungu ninaomba. Unamkuta alikuwa mtoto wa mtaani ana drive gari. Akipata akili akaomba.
Machozi pekee
haijawahi kumsaidia mtu. Waulize Afghanistan, waulize Gaza, wanalia.
Kwa hiyo kwa mara ya
kwanza duniani maombi yanaingia. Yalianzaje? Adamu akawaambia wanawe, tuko hapa kwa sababu 1 2 3. Watoto wakafanya patano. Na hili ujua walifanya patano, walikuwa wakienda kutoa sadaka wanaenda pamoja. Who told them to go together? Wao wenyewe.
Kwa hiyo cha kwanza
walivyopatana wakasema, Habili ndio, Kaini ndio mdogo wangu, mimi nakwambia hali hii tukatae, lazima tupatane na yule mwenye bustani aturudishe wapi? Bustanini. Walichokifanya, walivyokubaliana, Wakakusanya sehemu ya yale waliokuwa nayo, mali waliokuwa nayo. Takwambia kwa nini walikusanya. Haleluya. Wakakusanya, mwenye mazao akachukua mazao na mwenye mifugo akachukua nini? Mifugo. Wakasema kwa sababu hatuwezi kuingia ndani ya bustani, tukifika karibu na bustani tutainua mahali pa juu, tutaziweka sadaka zetu, tutaziteketeza pale. Yamkini yule aliye bustanini akiuona moshi atakuja kutuuliza kwa nini tunatoa moshi pale.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Kuanzia hapo tayari ufunuo wa sadaka ukaingia kwenye moyo wa nani? Wa mwanadamu.
Kwa hiyo ni nani aliagiza sadaka? Ni Mungu, ni mwanadamu alitaka? Kwa hiyo mwanadamu akainua madhabahu ya sadaka kwa mara ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Akiwa anashawishi moyo wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Walivyofanya na kufanya,
Biblia inasema Bwana Mungu akashuka akasema nao. Hakusema na Adamu. In the first place, baada ya ile sadaka na maombi na Mungu, lazima ujue Mungu alishuka kuangalia nini? Baada ya kuona mioyo ya watoto inatapatapa kutafuta mapenzi yake ili warudishwe bustanini, wanatafuta wafanye nini? Mungu hasikilizi maombi ya kinywa kwanza. Mungu anasikiliza maombi ya moyo kwanza.
Amen.
angesikiliza maombi ya kinywa kwanza asingewasikia, kwa sababu kutoka bustanini mpaka walipokuwa palikuwa na umbali.
Yes. Aha. Yes.
Aliangalia kiu ya moyo, mahangaiko ya moyo, namna wanaumia moyoni.
Amen. Yes.
Wamejenga madhabahu, wakaweka sadaka, wakiwa hawajui sadaka ni ya nini na madhabahu ina kazi gani.
Ndio. Amen.
Wanachokijua wakati huo, tunashawishi mwenye bustani atusikilize, akija kuongea na sisi tumwambie tunataka kurudi wapi?
Bustanini. Amen.
Kwa hiyo kuna watu ambao hautatoka,
Kwenye mateso uliopo mpaka uandae utaratibu wa kumtafuta mwenye bustani akurudishe wapi?
Amen.
na wakati huo
Kuna mawili, unaweza ukaenda kumtafuta mwenye bustani akurudishe bustanini. Ukikosea kanuni, kwa sababu ni wewe ndio mwenye kiu, mnapishana. Walienda wawili, mmoja akakubalika, mmoja akakataliwa.
Amen.
Kuna mtu
anaelewa.
Amen.
Piga Bwana makofi. Kuna mtu anaelewa.
Amina. Amen.
Walienda wawili kutafuta uso wa Bwana, wote wamebeba, mmoja akaeleweka.
Ndio.
mmoja akashindikana kueleweka.
Amina.
Hakuwawekea kiwango Mungu, lakini wao wenyewe walivyoenda. Bwana Mungu ni kama mkorofi sana eh? Sio mkorofi, sisi ndio wakorofi, kwa sababu tuliambiwa kula miti yote tisa, mmoja uache kwa ajili ya Bwana, kama hivi ilivyo leo. Mwanangu, kula 9 ya 10, moja ya 10 ni ya Bwana. Shetani alipofika akwambia wewe hii moja, ngoja nikwambie, 9 ya 10 ikishindwa kumaliza matatizo, 1 ya 10 haiwezi kuyamaliza.
Amen.
Kama 9 ya 10 itashindwa kumaliza matatizo, 1 ya 10 haiwezi kuyamaliza. Matatizo yaliyoshindikana kwa 9 ya 10 hayawezi kuwa solved kwa 1 ya 10.
Amina.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ufunuo wa sadaka ulikuwa ni mtu kutoka mateso. Kuna mtu akikataa leo akasema, Bwana hapana, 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 mimi na uzao wangu hapana Bwana, maumivu haya hapana, machozi haya hapana, afya hii hapana, ndoa ya hivi hapana.
Yes. Yes. Ndio.
Akikataa anasema, Bwana hapana, ninaikamata sadaka, ninakuja nipatane, nikwambie wewe unibebe, uniweke tena wapi?
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bustanini.
Amen. Amina, mwana wa nabii.
Sijui kuna mtu ananielewa.
Amina.
Kuna mtu anaelewa. Kuna mtu anasogea kwenye ufunuo.
Amen.
Kuna mtu anaanza kuelewa ufunuo.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo maombi, Yalianza na mtu, na maombi ya kweli yanaanza na mtu kuchoka hali fulani na kutamani hali fulani.
Amen.
Nimechoka haya maumivu, natamani kuwa. Walichoka kukaa nje ya bustani, wakatamani kuwa ndani ya nini? Walichoka kukaa nje ya nini? Wakatamani warudi wapi? Bustanini. Kutokea pale wakaingia roho ya maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini yote hayo yanatokana na kiwango cha nguvu iliyosalia ndani yako. Haleluya.
Amen.
Betri yako ina nguvu kiasi gani? Maana ile nguvu ya ndani ndio inatambua. Ile nguvu ya ndani ndio inashuhudia pamoja na roho yako, wewe ulitakiwa uwe yupi na wewe sasa hivi ni yupi. Kwa nini inatakiwa iwe hivyo? Kwa sababu asiyejua anakokwenda hapotei njia. Yaani ndani ukiwa huna ile nguvu inayotambulisha mwelekeo wako, so far hujui unakokwenda. Sasa kama hujui unapoteaje? Tukiuza jamani nimepotea, ulikuwa unaenda wapi? Unasemaje? Sijui nakokwenda. Inakuwaje pale? Ndio maana those who pray must pray with a purpose. Prayer must be directed by the purpose. So prayer must emanate from your heart. Maombi lazima yachipuke kutoka kwenye moyo uliokinai hali fulani, yakiwa na kusudi la kutafuta hali fulani.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu niko naye?
Amen.
Kuna mtu anatembea na mimi hapo?
Amen.
Kwa hiyo kuna watu ambao nimesema kuna watu wanaweza wasiombe na wakajibiwa. Wapiga vyombo. Kuna watu ambao wanaweza wasiombe na wakajibiwa. Wanaweza wasitoe sadaka wakajibiwa.
Amen.
Na hilo kundi ni moja tu, wale ambao wao ama wazazi wao hawakuwahi kufukuzwa bustanini. Sema watu hawa ni wale ambao wao au wazazi wao hawakuwahi kufukuzwa bustanini.
Watu hawa ni wale ambao wao au wazazi wao hawakuwahi kufukuzwa bustanini. Amen.
Nini maana ya kutokuwahi kufukuzwa bustanini? Wao na wazazi wao hawakuwahi kuiacha njia ya nani?
Ya Bwana.
Wao na wazazi wao hawajawahi kutenda dhambi.
Dhambi.
Wewe au baba yako au babu hawajawahi kufanyaje? Lakini wewe uliyekuta mizimu nyumbani, wewe uliyekuta uganga nyumbani, wewe uliyekuta uchawi na uchwezi nyumbani, wewe ambaye ni kama Pastor Bigambo, ulizaliwa ukakuta familia watu hawafungagi ndoa.
Aha.
Wewe ndio wa kwanza, sijui wa pili kufunga ndoa.
Hapo.
Wewe unahitaji ufunuo. Roho yako ikwambie ufanyeje? Uombe. Na roho yako ikwambie uinue madhabahu ya nini? Ya sadaka, kushawishi moyo wa Mungu afanyeje? Asikilize.
Amen.
Moyo wako lazima ukwambie ufanyeje? Uombe. Na moyo wako ukwambie inua madhabahu ya sadaka, ili ushawishi moyo wa Mungu kusema na wewe.
Amen.
Lakini nisikize vizuri, kama uko hapa haukuwahi kutolewa bustanini wewe wala wazazi wako, nakwambia kabisa, wakati maombi yakianza tunakuwekeeni viti pale, mnasubiria tumalizie ibada tukubariki uende wapi? Kwa sababu waliokuwa ndani ya bustani hawakuwahi kuomba maombi yo, maana ndani ya bustani palikuwa na utimilifu Lakini wale ambao wao na baba zao walishatolewa bustanini, hawa hawahitaji kusukumwa.
Nyumbani. Yoyote. wote.
Akichoka mateso yake aanze kumtafuta mzee wa siku ndani ya bustani, amwambie mzee wa siku, hapana, huku nje ya bustani moto unawaka, ninakusogelea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili ujue Mungu hamfundishi mtu kuomba, ila anamtaka anayemuomba Kwa nini? Kwa sababu maombi kwanza yanaonyesha umechoka, umekinai, na ni alama ya kunyenyekea. Hauwezi kwenda kuomba ukiwa umeweka nganga hivi, ninataka. Hamna. Ukienda kuomba, cha kwanza useme Mungu, ninajua mimi na baba zangu tuliwekwa nje ya bustani kwa sababu ya makosa yetu, kama Danieli. Mimi na baba zetu tulitenda dhambi, tulikataa maneno yako, ndio maana tuko nje ya nini? Ya bustani. Ndio maana tunapatwa na mabaya, ndio maana maumivu yamekuja, ndio maana vita imetokea. Usianze kujihesabia haki, kamlingane Bwana kwa toba. Haleluya.
Amen.
Unamlingana Bwana kwa nini? Kwa toba.
Kwa toba.
Naambia Bwana, mimi na baba yangu na baba zangu tuliwahi kufanya 1 2 3. Kama unajua kwenu kuna mazindiko, naambia Bwana, kwetu tuliwahi kufanya mazindiko, tuliwahi kugawa fimbo ya utawala ya ukoo. Haleluya. Ndio maana tuko hapa tulipo. Ndio maana hii vita tunaipata. Ndio maana ukifanya hivyo immediately majibu yanaanza kutokea. Kwa nini? Maombi yanaonyesha alama ya unyenyekevu. Na kwa sababu Mungu anapenda unyenyekevu wa moyo wa mtu ili abaki kwenye uungu wake, anaanza kukusikiliza na kujibu maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha pili, wakati unaendea hayo maombi, tafuta, toa, weka madhabahu ya dhabihu kwenda kumwambia Bwana, nimekuja kutafuta moyo wako, ninahitaji. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Hakuna namna nyingine. Hakuna namna
nyingine.
Now, watu watatu, mambo matatu yatakayoinua nguvu ya ndani ili Mungu aitumie hiyo kubariki maisha yako. Haleluya. Tumeshajua nani anatakiwa kuomba, nani hatakiwi kuomba, eh?
Yes.
Tunaotakiwa kuomba tumeshajuana, eh? Tumejuana? Tuliojuana tuseme amen.
Amen.
Alafu wale ambao hatutakiwi kuomba pia tumejuana. Na wenyewe tuseme amen.
Yes. Amen.
Unaona wapo na ambao hawatakiwi kuomba pia. Unaona? Wako ndani ya bustani. Sasa Mama Monica unacheka nini? Mambo matatu yatakayo maintain nguvu yako ya ndani wakati unatafuta Bwana aitumie nguvu hiyo kukubariki. Namba 1, you must engage yourself in prayer and fasting. Lazima ujue unahitaji vipindi vya kufunga na kuomba, maana Yesu anasema mambo ya namna hii, kuna mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Unajua aliwaambia watu gani? Aliwaambia wanafunzi wake wakati walivyoshindwa kumtoa pepo kwa sababu hawakuwa na nguvu. Haleluya.
Amen.
Hawakuwa na nini? Na nguvu ya kutosha kuyaondoa mapepo.
Na nguvu.
Yesu akamwambia kuna mambo ya namna hii hayawezekani isipokuwa kwa nini? Kufunga na kuomba. Maana yake swala linalohusisha nguvu ya ndani linataka mtu awe na tabia ya kuomba na awe na tabia ya kufanyaje? Ya kufunga. Haleluya. Kwa sababu unavofunga ndani yako unatengeneza nguvu ya ndani, unaochosha mwili wakati unaimarisha roho yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaandika kwa wakati wako kitabu cha, andika Injili ya Mathayo 17:21. Alafu utaandika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16. Biblia inasema maombi ya watakatifu yanafaa sana, yanafaa sana hasa wakiomba kwa bidii. Maombi ya watakatifu, maombi ya watakatifu. Maana yake watakatifu sio walio bustanini peke yao, wale wenye kiu ya kurudi wapi? Bustanini. Maana hawa wataenda wamwambie Bwana, baba zetu walitenda dhambi wakatolewa bustanini, sisi watoto tumekuja, tumeinua hii madhabahu, tumetoa hii sadaka, huu moshi unaouona tulitaka usikie kiu ya mioyo yetu. Wale wenye kiu ya kukutana na Bwana, we call them the saint.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Jambo la pili la kumaintain nguvu, kumaintain mamlaka ya ndani, it is kujua utambulisho wako kamili na mamlaka yako ya rohoni. Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema Injili ya Luka 10:19, nimewapa mamlaka. Mamlaka hapewi mtu goigoi.
Mamlaka hapewi mtu ambaye yuko chilamba ni chilamba. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati mwingine tambua nafasi yako. Haleluya.
Amen.
Itambue nafasi yako, hata namna ulivyovaa uvae kama mwenye mamlaka. Unajua kuna mapepo mengine na kuna baadhi ya matatizo yanaogopa hadi muonekano. Nakwambia tena vizuri na uelewe, kuna aina ya matatizo yanaogopa mpaka muonekano. Haleluya. Mfano, tatizo la mtu kukosa kibali, wakati mwingine anaogopa muonekano. Ndio maana kuna watu nawaogopa kwa sababu tu ya alivyovaa. Haleluya.
Amen.
Alivyovaa tu anasema yule baba yule mama yule. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mtu hata akivaa pete ya ndoa tu inatangaza mamlaka fulani. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna aina ya mamlaka lazima utambue unayo. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga. So understand your identity and the authority. Jua mamlaka yako ni ipi. Nikisimama wapi ninapenya kwa wepesi. Lazima ujue eneo ambalo ukikaa mbingu inasema. Lazima ujue eneo ambalo ukisimama mbingu inasema. Haleluya. Eneo ambalo ukitokea mbingu inasema. Haleluya. Ukinichukua leo ukanipeleka mahali ambapo wanataka tu ambia mchungaji tunakabidhi hapa lakini haturuhusu kuomba. Ufundishe na ufundishe pole pole. Haleluya. Yaani uwe mpole, yani uwe taratibu.
Amen.
Kwa kifupi, eneo hilo kwangu Mungu hatasema, kwa sababu mimi nimeitwa kwa upanga mkononi. Haleluya. Yaani mimi nimeitwa kwa ajili ya waovu, kuhakikisha wanaacha nini?
Amen.
Uovu. Na wasioacha uovu ni watangulize kwenye nafasi zao ambazo Bwana atawapatia ikiwa wamemkataa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mimi maombi yale ya Bwana, wewe unajua, Baba unajua mateso haya, Bwana wewe unayajua.
Amen.
Mimi najua Bwana anajua mateso, lakini amesema nimewapa mamlaka ya kufanyaje? Ya kukanyaga. Kwa hiyo kama nimepewa mamlaka, nikienda kwa Bwana namwambia Bwana, naomba mahitaji haya na haya na haya, lakini ikifika ni adui nitamponda, alafu nimwambie Bwana nimemgonga shetani kwa sababu nimemkuta amesimama na watoto wa watu, anataka kuwaingizia roho ya kuvuta bangi. Nimemkuta shetani amesimama na wababa, anawashawishi washonewe hilizi.
Yes. Uh-huh.
Nimemkuta shetani amesimama na kina mama, anawashawishi wapokee uchawi.
Yes.
Nimemgonga.
Amen.
Ndio maana hapa akasema nimewapa mamlaka, maana yake tayari tunayo ya kufanyaje? Ya kukanyaga. So know your authority, jua mamlaka yako. Haleluya. Na utambulisho wako.
Amen.
Unatambulishwaje? Mimi ni mwana wa Mungu. Biblia inasema kadhalika Roho naye atasema pamoja na nafsi zenu ya kwamba nyinyi ni nani? Ni wana wa Mungu. If I am the son of the living God, then I cannot fear the devil.
Amen.
Kama mimi ni mwana wa Mungu, siwezi kumwogopa shetani. Kwa nini? Ana historia ya kushindwa vita. Sema shetani ana historia ya kushindwa vita.
Shetani ana historia ya kushindwa vita.
Kwa hiyo hata leo nitamshinda.
Kwa hiyo hata leo nitamshinda. Amen.
Haleluya. Ongea kama mwenye uhai, sema hata leo nitamshinda kwa sababu ana historia ya kushindwa vita.
Amina. Hata leo nitamshinda kwa sababu ana historia ya kushindwa vita.
Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni.
Amen.
Alafu Mungu alipoangalia ile vita akamkuta shetani anapigana na malaika. Alipomwangalia hivi, Biblia inasema Mungu akachagua neno moja akamkamata akamtupa. Kitendo cha kutupa ni kushindwa vita. Haleluya. Kuna watu unapambana nao ni wa kuwakamata na kuwatupa tu.
Amen. Amen.
Toe kwenye anga lako. Jambo la mwisho hapo utaandika pia Efeso kwenye hiyo kuelewa mamlaka, Luka 10:19, andika Efeso 2:6. Alafu hii ya mwisho ni ya muhimu sana kuliko zote. Hii ya mwisho ni ya muhimu sana kuliko zote. Lazima ukubali kuwa chombo kilichobeba upendo wa Mungu na kusudi la Mungu.
You must be a vessel of God, the vessel of God's love and purpose. Lazima uwe chombo kilichojaa pendo la Mungu na kusudi la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anavyokuinua, anakuinua kwa ajili ya watu wake. Ukipoteza moyo wa Mungu wa upendo, unakuwa hustahili kukaa na nguvu za Mungu, kwa sababu utasababisha madhara. Haleluya. Waefeso wa kwanza sura ya 13 mstari wa 2. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura yake ya 13 mstari wake wa 2. Haleluya. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu. Haleluya. Mimi sio nini? Sio kitu. Haleluya. So God's power is not for show off. Upako sio kwa ajili ya maonyesho. Upako ni kwa ajili ya kuwasaidia wenye kiu ya kukutana na Mungu. Sema mafuta, upako, nguvu ya Mungu, sio kwa ajili ya maonyesho, Badala yake ni kwa ajili ya kufaidia ufalme wa Mungu, ni kwa ajili ya kuwasaidia wenye kiu kukutana na Mungu,
Mafuta, upako, nguvu ya Mungu sio kwa ajili ya maonyesho. ni kwa ajili ya kufaidia ufalme wa Mungu, ni kwa ajili ya kuwasaidia wenye kiu ya kukutana na Mungu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mitume walivyojazwa nguvu wakahudumia watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, utaandika hapo sura ya 10 mstari wa 38, mitume kwa sababu ya kujazwa Roho Mtakatifu walizunguka pande zote za nchi wakiwatendea watu mema. Wakiwatendea watu mema. Kwa nini? They understood, walielewa ya kwamba ile nguvu ya Mungu inayoingia ndani yao sio kwa ajili ya maonyesho, sio kwa ajili yao kujulikana kwamba wana nguvu, sio kwa ajili yao kujulikana kwamba wanatabiri, sio kwa ajili yao kujulikana kwamba wao wanaweza wakabadilisha yaliyokuwa hayawezekani yakawezekana. Badala yake, God's power is there to fulfill heavenly purpose. Iko pale nguvu ya Mungu kwa ajili ya kutimiliza kusudi la mbingu la kuwahudumia watakatifu. Haleluya.
Amen.
Mambo mangapi nimesema? Matatu. Haleluya.
Amen.
Sasa nisaidie kumsalimia aliye karibu yako, mwambie umeelewa vizuri.
Umeelewa vizuri
kwamba maombi yako Mungu anayasikiliza, lakini lazima na kiu yako, ya kumtafuta, na kuchoshwa na hali unayopitia.
Maombi yako mambo anasikiliza, yaanze yaanze na kiu yako ya kumtafuta, kuchoshwa Na hali unayopitia.
Unajua ukiwa hujachoshwa na hali unayopitia utasumbua mchungaji, kwa sababu atakuwa akikuombea akisema funika macho tuombe, wewe umetoa jicho hivi kama dagaa mkavu. Funika macho tuombe. Akipita akigusa kichwa unaangalia amenigusaje. Haleluya.
Amen.
Wakati amenigusaje? Akianza kutabiri naanza kusema ya kweli haya. Ya kweli hayo. Yaani lakini yule aliyechoka na yale anayoyapitia, haleluya, aliyechoka na msiba wake, akiambiwa neno moja atasema Bwana, wewe umenena, mimi niko tayari kupokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu aliyechoka na hali fulani ya maisha, yeye yote mnayoyataka, yote mnayoyauliza hayamuhusu yeye, anaangalia jambo analolitamani. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja aliponywa na Yesu. Walivyoenda wakamuuliza, sasa wewe yule aliyekuponya mbona ni mwenye dhambi? Mbona yuko hivi na hivi? Akamwambia, kama ni mwenye dhambi mimi sijui, Sijui ni mwana wa seremala, mimi hayanihusu. Ninajua jambo moja, nilikuwa kipofu, sasa ninaona.
Amen.
Mengine ya kwenu.
Yes.
Kama ni mwenye dhambi mimi sijui. Mwana wa spiritual wave, spiritual fire wave zitakazotembea kwa viwango sio vya kawaida. Haleluya. Kuna nguvu itatembea kwenye hizi dakika 15, kuna nguvu itatembea ambaye atakuwa yuko makini na ameunganishwa na madhabahu. Kuna vitu vitabadilika kwenye maisha yako ndani ya muda mfupi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kanuni ya kwanza, tunapoingia kwenye haya maombi, ingia na neno moja: hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Sema, ninaingia kwenye lango la maombi nikiwa na neno hili, hakuna lisilowezekana kwake aaminie.
Kwenye lango la maombi nikiwa na neno hili, hakuna lisilowezekana Kwake aaminie.
Kwa kuwa ninaamini, maombi haya yatasababisha yote ninayoyania na kumwia Bwana wangu.
Kwa kuwa nimeamini, maombi haya yatasababisha yote ninayoyania Na kumnuia Bwana wangu. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nasikia nguvu inashuka. Kuna wingu limesogea. Kuna wengine ambao tayari vichwa vyao vinakaribiwa na lile wingu kuguswa. Naona kuna wingu katikati ya watu na anga. Kuna wingu linatembea lakini linaenda linashuka taratibu, linajaa. Linashuka linajaa, linashuka linajaa, linashuka linajaa. Kabla tujaingia kwenye hiyo season, nataka nitangaze kuna bahasha nilitoa siku ya Jumatano. Nilitoa bahasha za sadaka 70,000, 35,000 na 15,000. Haleluya. Kabla sijakuingiza kwenye maombi, maana huko tunaenda kupoteana. Huko tunapoteana, kuna wengine watalala, kuna wengine watukwaje. Nataka ukimbie nikupe bahasha wewe ambaye ukuchukua bahasha. Naomba hizo bahasha haraka haraka. Na utaomba baada ya maombi unaileta madhabahuni. Kwa hiyo maombi yale ya mwisho unaomba ukiwa umebeba bahasha yako. Kimbia hapa, chukua bahasha. Kuna wale wanaweka 35, kuna wale wanaweka 15, kuna wale wanaweka 70. Kimbia haraka haraka.
Ndio maana
Yako mambo niliyaomba sikuyapokea. Ndio maana yako mambo niliyatafuta sikuyapata. Ndio maana liko eneo nilikuita ukanyamaza, hukuitika, kwa sababu ndani yangu, nafsini mwangu, ndani ya nia yangu hapakuwa na nguvu ya kutosha, nguvu ya kutosha, nguvu ya kutosha ya kumiliki nguvu yako. Hapakuwa na nguvu ya kuvuta hiyo baraka kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ninaiombea nia ya moyo wangu, nia ya moyo wangu, nia ya moyo wangu iwe na uwezo, iwe na uwezo, iwe na uwezo.
Iwe na uwezo.
Panda viwango, panda viwango. In the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu, nawasha moto ndani ya nafsi yangu utakaoteketeza kila kazi ya shetani. Nawasha moto ndani yangu kuteketeza kila uchawi. Nawasha moto ndani yangu, ndani ya nafsi, ndani ya nia, nateketeza
Mungu kuwa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kiko ndani yako, sio mapenzi ya Mungu kuwa ndani. Kitu hicho kinaweza ikawa ugonjwa, kitu hicho kinaweza ikawa umaskini, kitu hicho kinaweza ikawa uvimbe, kitu hicho kinaweza kikawa majini, kitu hicho kinaweza ikawa uchawi. Yaani ndani yako kukawa kuna nini? Uchawi. Kwamba ulipozaliwa tu ulitolewa sadaka kwa miungu, kama ambavyo Hana alivyomzaa tu Samueli akampeleka wapi? Madhabahuni, akamkabidhi.
Amen.
Unaweza ukawa ulikabidhiwa bila wewe kujua. Na kuna mwingine una hicho kitu, ulipewa nguo za wafu, roho ikakuingia na inakaa ndani yako. Ninataka ukawashe moto utakaokula kile kilichotumwa ndani yako. Haleluya. Kilitumwa kikaingia. Unaweza ukawa ni ugonjwa ulitumwa ukafanyaje? Ukaingia. Inaweza ukawa uvimbe ulitumwa ukafanyaje? Inaweza ikawa roho ya mateso ya kukataliwa ilitumwa ikafanyaje? Ikaingia. Haleluya. Nataka utume moto, utume moto, utume moto. Nimeanza tu kuongea hili neno, nasikia vitu vinawaka ndani ya watu. Kuna vitu vinawaka.
Professor.
Kuna nafsi za watu hazitavumilia huo moto.
Professor.
Ninaona kuna mtu vitu vinawaka ndani ya kichwa.
Zoom, zoom, zoom.
Vinaungua kichwani, Vinaungua.
Yes.
Kuna mtu naona kwenye kidole cha pete ya ndoa, kuna moto unawaka. Naona unawaka moto, unawaka moto.
Professor.
Lakini kuna mwingine naona ndani ya tumbo kunawaka moto.
Yes, zoom daddy, zoom daddy.
Sara patekesha. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Chochote kilichoweka makazi, kilichoweka makazi ndani yangu, ndani yangu, leo nawasha moto wa ndani yangu, ndani yangu, nawasha moto ndani yangu, aliyejenga uchawi wake, uganga wake, ushirikina wake, mateso yake ndani yangu, ndani yangu, leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, teketea, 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 teketea.
Chochote kilichoweka makazi, kilichoweka makazi ndani yangu, ndani yangu, leo nawasha moto kwa ndani yangu, ndani yangu, nawasha moto ndani yangu, aliyejenga uchawi wake, uganga wake, ushirikina wake, mateso yake, ndani yangu, ndani yangu, leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, teketea, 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 teketea.
Anza kuteketeza, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto wewe, washa moto, teketeza, washa moto ndani yako, teketeza.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninakiteketeza kwa moto wa Roho, kwa damu ya Yesu. Kila chochote kilichowekwa ndani yangu, kila makazi ya shetani yaliyojengeka ndani ya nafsi yangu,
Omba, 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 omba.
kwa jina la Yesu.
Karabusakapa.
Nakisambaratisha kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nawasha moto, nawasha moto ndani yangu, uwateketeze kila chochote kilichojengwa, kila chochote kilichotumwa, kila chochote kilichowekwa ndani yangu leo kwa jina la Yesu, teketea, teketea.
Washa moto usiozimika, washa moto utakaotafuna mateso, unaokula kichaa, unaokula UTI, unaokula kansa, huo moto ushuke kwenye kansa, huo moto ushuke kwenye utasa, huo moto ushuke kwenye uvimbe. Choma!
Ninateketeza, ninawasha moto hicho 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 kilichotumwa ndani yangu kikaweka makao kwa muda mrefu. Leo ninasimama
Omba, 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 omba ndani yako utokee moto, omba ndani yako itokee nguvu. Hiyo nguvu ya moto, hiyo nguvu ya moto naona inakula mateso, naona inakula uchawi. Hiyo nguvu ya moto naona inateketeza nguvu ya giza, hiyo nguvu ya moto naona inateketeza uharibifu. Karabobobobosaya.
Ninakiteketeza kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Omba, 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 teketeza, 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 teketeza,
Teketeza, saidia huyu mtoto asikimbie. Ninaona moto wa kichawi unatumwa ndani yake. Karababababa. Teketeza, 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 teketeza leo. Hakuna kutoka na uchawi hapa, hakuna kutoka na uchawi. Waliouroga wakaloga mwanao, huo uchawi uliomloga teketea, hautakaa, hautakaa, hautakaa leo, hautakaa. Huo uchawi uliokuwa ndani yake hautakaa.
Ndani yangu
Washa moto.
kuanzia sasa leo kwa jina la Yesu, huo uganga huo
Omba, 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 omba. Chochea moto, teketeza. Chochea moto, teketeza. Angusha, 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 angusha. Angusha, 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 angusha. Angusha, angusha, angusha. Angusha ngome ya uovu. Angusha ngome ya uharibifu.
kwa damu ya Yesu umeanguka gondoro mama wa makahaba. Kuanzia sasa nachochea moto, ninaangusha na kuteketeza kila uchawi, kila uganga ulioweka makao ndani yangu leo kwa jina la Yesu, teketea haraka, teketea haraka, teketea haraka,
Omba, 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 omba. Huo ni unabii wako. Omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Chochea moto. Adui anguke, adui anguke, adui anguke, adui anguke, adui anguke. Aliyekuwa anakaa ndani yako, shusha, poromosha ngome yake, poromosha ngome yake, poromosha ngome yake, poromosha ngome yake, poromosha ngome, poromosha, poromosha misingi, poromosha misingi, poromosha msingi, poromosha msingi, angusha msingi.
Kwa damu ya Yesu, hiyo ngome hiyo iliyojengwa ndani yangu leo kwa jina la Yesu, hiyo ngome ninaizunguka, ninaizunguka kwa kelele za Bwana, ninaiangusha kwa nguvu za Bwana, ninaiangusha kwa jina la Yesu.
In the name.
Tesa leo lazima itoke, ili jina la Bwana litukuzwe ndani yangu.
Leo lazima itoke ili jina la Bwana litukuzwe ndani yangu. Yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu, mambo makubwa kuliko niyaombayo.
Yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu, mambo makubwa kuliko niyaombayo.
Yeye awezaye kutenda mambo makubwa, mambo ya ajabu kuliko niyawazayo, kuliko niyawazayo, kwa kipimo cha nguvu itendayo kazi
Yeye awezaye kutenda mambo makubwa, mambo ya ajabu kuliko niyawazayo, kuliko niyawazayo, kwa kipimo cha nguvu itendayo kazi ndani yangu.
ndani yangu,
Yes, amen. Amina.
Sema ndani yangu kuna nguvu itakayosababisha
Ndani yangu kuna nguvu itakayosababisha ateketeze kila mateso kwa utukufu wa jina lake.
ateketeze kila mateso, kwa utukufu wa jina lake,
Yes.
Sema ndani yangu, ameweka nguvu atakayoitumia kuponya magonjwa.
Ndani yangu ameweka nguvu anayotumia kuponya magonjwa.
Ndani yangu imo nguvu atakayoitumia kuvunja vifungo vya uchawi, vya uchawi.
Ndani yangu imo nguvu anayotumia kuvunja vifungo vya uchawi, vya uchawi.
Imo nguvu
Imo nguvu ameiweka ndani yangu, kwa hiyo anitajirishe, aniinue, anipe kazi, anipe uzao, anipe ndoa, aniponye.
ameiweka ndani yangu, ili kwa hiyo anitajirishe, aniinue, anipe kazi, anipe uzao, anipe ndoa, aniponye,
Yes, amen.
Sogea hivi, sogea hivi. Panga hata mistari hapa, wasogea hivi kidogo. Wengine wakae kwa nyuma yake. Wa mwisho awe huyu. Nina kupenda
Kama wewe Bwana, ninakupenda, ninakupenda, sina mwingine kama wewe Bwana, ninakupenda, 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 sina mwingine kama wewe.
kama wewe Bwana, sina mwingine kama wewe Bwana,
Ninakupenda,
ninakupenda,
ninakupenda, sina mwingine kama wewe Bwana, ninakupenda, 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 sina mwingine kama wewe Bwana. Yesu waweza, Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza. Bwana unafanya njia pasipo na njia, Jehova. Yesu wewe.
Ogani. Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Niko mahali hapa, nina furaha. Namshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea, ni mengi mno.
Ndio.
Kwa kweli tangia nilivyoingia hii madhabahu ya Ebeneza sijawahi kujuta. Ndio maana nasema ni mengi.
Amen. Amen.
Lakini ambayo ninayoweza kumshuhudia Mungu mahali hapa ni kuhusu huyu binti yangu huyu.
Ndio.
Huyu binti yangu alifaulu kuingia kidato cha tano. Alivyofaulu mimi nikachukulia tu namshukuru Mungu, nikampeleka shule aliyofaulu. Nimekaa muda kidogo nikaitwa, nikaambiwa ufike shuleni.
Ukaitwa shuleni.
Nikaitwa shuleni. Nilipofika nikauliza shida nini, wakasema binti anaumwa, ana shida gani? Wakamuita. Walivyomuita nikaona wanafunzi wenzie wamemleta, mmoja kakaa huku na mwingine huku, wamemweka mkononi hivi wamembeba.
Ndio.
Nikasema shida nini? Nikawauliza, wakasema wao wenyewe hawajui. Nikimuuliza binti miguu imevimba, anasema mama, kuanzia tu hapa mpaka chini naumwa.
Ndio.
Nikamchukua nikamrudisha nyumbani. Nikakaa kidogo, sikuja kwenye maombi, nilikuwa naingia hapa na kutoka, naingia na kutoka. Baadaye kidogo
Ulikuwa ni mshirika wa kuingia na kutoka. Karibu.
baadaye nikamrudisha tena shuleni, akapata nafuu, nikamrudisha shuleni. Wiki tena moja nikaitwa, nikaenda. Nilivyoenda namkuta alidondoka, alafu na miguu pia hatembei. Nilivyofika namsemesha hasemi. Nikasema sasa mbona tena kinazidi? Baadaye nikasema sasa inabidi nirudi sasa madhabahuni. Sasa ni madhabahu gani? Kukawa kuna mama wangu mdogo anaitwa Lucy, ni mzee wa kanisa hapo.
Ndio.
Akasema ila Malinda, we tatizo unatapatapa, hebu simama kwa imani moja. Jumapili iliyofuata nikawa sasa naenda sehemu ambayo naabudia, nikashangaa hawa na mabinti wawili, mdogo wake na huyu. Nikashangaa wao nimewapa begi langu na simu na Biblia, nikawaitia boda wakaenda. Alafu mimi nikaita boda, nilivyopanda boda nikashangaa nimemwambia nipeleke karibu na uwanja wa ndege, ila hawa nimewaagiza wameenda sehemu tunayoabudia. Nikajikuta nimefika hapo. Nikajiuliza sasa nimekujaje hapa?
Yaani ukashangaa umefika tu hapa Ebeneza.
Nikashangaa boda nimemuelezea nipeleke huku. Alafu nilivyofika nikawaza sasa mbona wale watoto tumewapanga tunaenda kule, alafu mimi nimekuja huku. Basi nikaingia kanisani nikaabudu. Nilivyotoka nikasema sasa hapa hadi nimejileta tena na sijui, inabidi nibaki huku huku. Basi tangia siku ile nikawa nimeingia kanisani moja kwa moja, sikupaparika tena, nikatulia sasa. Nikaanza sasa kusikiliza mahubiri, nikasikiliza pasta anachokielezea. Nikawa nikiingia kanisani nina huzuni, ninalia, sielewi hata nalia nini. Wiki hiyo inayofuata tena nikaitwa.
Ukaitwa tena shuleni.
Nikaitwa tena shuleni. Wakasema Mama Linda uje. Nikamwambia mkuu, ni nini tena mwanao? Nikaenda. Nilivyoenda namkuta sasa hapo, yani haeleweki, yani haeleweki, yani yupo tu kama gogo hivi. Basi nikaita gari nikambeba nikarudi nyumbani. Nilivyorudi hiyo siku kulikuwa kuna ibada, sikumbuki ni siku gani, ila ni siku ya wiki.
Ilikuwa siku ya Jumatano jioni.
Nikaja naye moja kwa moja hadi huku hivi. Nikaja kanisani, nikatoka nikamuona baba, akanielezea kuwa uwe unaomba, akanipa kufunga, nunua maji na mafuta, nikanunua.
Akasema atapona na hatorudia tena na atasoma mpaka atamaliza kidato cha 6.
Hallelujah.
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Baada ya maombi Mungu akafanya nini?
Kwa kweli ile siku nilitii kama baba alivyosema. Nilirudi na mtoto, siku 3 ziliisha, nikamrudisha, nikasema kama nikanukuu maneno yale ambayo baba aliyosema. Nilivyompeleka shule nikatamka, utasoma, sitoitwa tena mpaka kidato cha 6 utakavyomaliza.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli sikuitwa tena mpaka graduation, mpaka mtihani akamaliza. Sasa alivyomaliza ikafikia hatua ya kwenda jeshi. Hakuchaguliwa, nikasema, nikapiga makofi nikasema afadhali, kwa sababu angeendaje jeshi huyu mtoto alivyonisumbua hivi katika kidato hicho cha 5 na cha 6, kama alisoma miezi miwili ndio hiyo hiyo. Nilisahau hapo mwishoni, baada ya kusema sasa atasoma na atamaliza, nikasema sasa atafaulu kweli wakati kasoma tu kidogo, lakini ni alifaulu. Sasa wakati wa jeshi babake akasema hata kama hajachaguliwa ataenda. Tukaanza malumbano, ataendaje huyu, unajua tatizo lake. Babake akasema aende hivyo hivyo. Akaenda jeshi. Siku hiyo anaenda, mimi kwa kweli na huzuni, moyo unaumia. Basi akaenda, nikawa sana kuja Ebeneza, nasema Mungu mkumbuke yule mtoto. Jeshini hata ukifanyaje huitwi. Nilikuwa naitwa shuleni, sasa jeshini naitwa kweli. Mungu mtetee yule mtoto. Kila nikija hapa natemka tu, Mungu mtetee. Namshukuru Mungu kwa kweli, ndo huyu hapa. Tangia afike jeshi napiga simu, hata mafua
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Makofi yako hayajatosha.
Hallelujah.
Kwa hiyo mpaka amemaliza kidato cha sita haukuitwa tena.
hakuumwa tena, tatizo
Akaenda kozi huko JKT haujaitwa tena.
sikuitwa mtumishi mpaka leo.
Mpaka leo ni mzima.
Karudi jana, huyu hapa ni mzima.
Pigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Unawaambia nini wanaokusikiliza mama? Unawaambia nini wanaokusikiliza na wanaofuatilia?
Waumini wenzangu, tusikilize neno la mtumishi wa Mungu analotufundisha. Tunavyoingia madhabahuni hapa, kwa kuninukuu mimi nilivyokuwa natapatapa, naenda huku narudi huku, tusiwe wa kuingia madhabahuni na kutoka. Hata kama tuna tatizo gani, tutulie, Mungu yupo mahali hapa.
Amen. Nenda tunza muujiza wako na Mungu akubariki. Mungu akupe kuzidi na kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Ukavuke mipaka ya kawaida uende mbali zaidi. Amen. Sema moyo wa Yerusalemu, vita vyako vimekwisha.
Niko hapa, vita vyangu vimekwisha. Moyo wa Yerusalemu.
Kama vita vya huyo mama na mwanae vimekwisha, na vyako vikaishe.
Amen.
Nasema vita yako imekwisha. Vita yako imekoma.
Hallelujah. Hallelujah.
Ubarikiwe uingiapo na kutoka.
Amen.
Mungu akukumbuke, akutendee mema, akushibishe mema.
Amen. Amen. Amen.
Ninaitangaza wiki ya kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ikawe wiki ya miujiza, ikawe wiki ya kupokea habari njema, ikawe wiki ya kupokea habari njema.
Amen. Amen. I receive.
Ukapokee simu ya kazi, ukapokee simu ya pesa, ukapokee taarifa za watu kukubaliana na wewe.
I receive. Amen. Amen. Amen.
Pokea yote kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.